Malaika alipasha habari Maria. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Ndimi mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Neno wa Mungu akakuwa mwili akakaa kwetu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Utuombee mzazi mtakatifu wa Mungu. Tuombe. Tunakuomba ee Bwana, utie neema yako mioyoni mwetu, ili sisi tuliojua kwa maelekezo ya malaika kwamba mwanao amejifanya mtu kwa mateso na msalaba wake, tufikishwe kwenye utukufu wa ufufuko. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, karibuni katika adhimisho la ibada ya misa takatifu. Tumtolee Mwenyezi Mungu maombi yetu, shukrani na sala zetu pamoja na wenzetu wenye nia zifuatazo. Jenifa Kalinga anaombea marehemu Juliana Charles, Jenifa Charles, Charles Rugobeka, Rita Rashid, Clementina Kalinga, Swedi Kalinga, Domitila Muhanila, Patrick Magwelele wapumzike kwa amani. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa mema mengi aliyoijalia familia yake. Anamwomba Mungu Roho Mtakatifu aiongoze familia yake iwe ya wacha Mungu. Anaombea marehemu wote walioko toharani pumziko la amani mbinguni. Wanamorian wanamshukuru Mungu kwa kuwawezesha kudumu katika huu utume kwa kipindi kilichopita, na wanazidi kumwomba Mungu awape moyo mkuu na nguvu ili wasonge mbele katika kumtumikia Mungu, waweze.
Wapumzike kwa amani. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana utuhurumie. Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie. Wewe uliyeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. E Mungu mtukufu wa milele, Bikira asiye na doa, neno wako asiye kifani, hapo malaika alipompasha habari, naye Bikira kwa kujazwa na nuru ya Roho Mtakatifu akawa makao ya Mungu. Tunakuomba utuwezeshe hata sisi kwa mfano wa Mama Maria kushika daima mapenzi yako kwa unyenyekevu, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Siku zile Bwana alisema na Ahazi, akanena, jitakie ishara ya Bwana Mungu wako, itake katika mahali palipo chini sana, au katika mahali palipo juu sana. Lakini Ahazi akasema, sitaitaka wala sitajaribu kamwe. Naye akasema, sikilizeni sasa, e nyumba ya Daudi. Je, ni neno langu kwenu kulikosa wanadamu? Katika
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Ni Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 26 hadi ya 38. Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake. Akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, "Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa Mwana wa Aliye Juu. Na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, "Litakuwaje neno hili, maana sijui mume?" Malaika akajibu akamwambia, "Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, Mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa tisa kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu." Mariamu akasema, "Tazama, mimi mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema." Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Katika somo la kwanza tunasikia katika kitabu cha Nabii Isaya, Ahazi anaombwa aombe ishara kutoka mbinguni. Tukumbuke taifa la Israeli mwaka 722 kabla ya Kristo ilikuwa ni kipindi ambacho taifa hili lilikuwa na hofu kubwa na mashaka. Ni kwa sababu taifa la Waashuru ambao hao walikuwa ni wapagani huko walianza kukua kwa kasi, na kipindi kile taifa moja linapokuwa linakuwa tatizo kwa taifa lingine, kwa sababu mmoja anapokuwa anamfanya mwenzake kuwa mateka. Kwa hivyo taifa la Israeli wakawa na hofu kubwa sana kwamba sasa hawa Waashuru wanaokuwa kwa kasi wanaenda kutufanya sisi kuwa mateka. Na kusoma kitabu cha Nabii Isaya, kitabu cha kwanza ambacho ni sura ya kwanza mpaka 39, kinaeleza hii hali ambayo walikuwa nayo taifa la Israeli, hofu, wana mashaka makubwa. Na hivyo anakuja kwa Ahazi, wanamtaka aombe.
Ishara kutoka kwa Mungu. Ahazi anasema hataomba ishara, lakini ishara pekee ambayo Mungu anatoa ni ishara ya Imanueli, yaani uwepo wake katikati yao. Kwa hivyo hawakupaswa kuwa na hofu kwa sababu Mungu yuko katikati ya watu wake. Na hili limedhihirika katika historia nzima ya taifa la Israeli, jinsi Mungu amekuwa katikati ya watu wake katika kipindi kigumu na cha changamoto na cha mashaka, lakini Mungu akatenda na akaonyesha mkono wake katikati ya watu wake. Ndugu zangu, sisi mara kadhaa tunakuwa na hofu, tunakuwa na mashaka kwa mambo mbalimbali. Yaweza kuwa pengine ni familia zetu, au ni mambo yanayohusu watoto wetu, au yanayohusu hata biashara zetu, au mara nyingi pia mtikisiko katika miito yetu. Mara nyingi tunashawishika kutafuta ishara, na Mungu anatuambia ishara pekee tulionayo ni Imanueli, Mungu aliye katikati ya watu wake. Ndiye Yesu ambaye tunamwadhimisha kila siku katika adhimisho la misa, yupo katikati yetu. Kumbe mara nyingine uponyaji wetu wa kwanza ni kutambua kwamba Mungu yuko katikati yetu. Tunapotambua kwamba Yesu yuko na sisi, hatuna hofu na mashaka. Ndio sababu tunaungana na mzaburi anayesema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa sababu wewe Bwana uko pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyaniongoza, vyanifariji. Kwa hiyo ndugu wapendwa, katikati ya changamoto pengine na hofu zetu mbalimbali na mashaka, tusitafute ishara mahali pengine. Ishara pekee tulionao ni ya Yesu aliye katikati yetu katika maumbo ya mkate na divai, anayesema na mioyo yetu katika nyakati hizo mbalimbali katika neno lake kama anavyosema na ninyi sasa hivi. Tunapotambua hivyo, ni hatua ya kwanza na kubwa ambayo Mungu anakwenda kutupa uponyaji katika hofu na mashaka yetu mbalimbali ambayo tuko nayo. Katika somo la Injili tunapata fundisho kubwa kabisa la kanisa kuhusu Bikira Maria mama wa Mungu au Theotokos. Bikira Maria mama wa Mungu. Tarehe 8 mwezi wa 12 tulisherehekea sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Kwa nini tulisherehekea ile sherehe? Ni kwa sababu Mungu anapokwenda kutimiza mpango wake kupitia mwanadamu, anamstahilisha kwanza yule mwanadamu ili aweze kutekeleza ule mpango. Kwa Bikira Maria alikingiwa dhambi na kila doa la dhambi tangu alipotungwa mimba ili aweze kukamilisha huu mpango wa kumleta mkombozi duniani. Na hivi leo malaika anatangaza kwamba sasa Bikira Maria anakwenda kuwa mama wa Mungu. Ni wito kwa watu wote kutambua kwamba fundisho la Bikira Maria mama wa Mungu ni fundisho linalotokana na maandiko matakatifu ambayo tunasoma kila siku. Anayehoji kwamba kwa nini Bikira Maria ni mama wa Mungu, anahoji maandiko ambayo anayaamini na kuyasoma kila siku, kwa sababu hiki ndicho anachomwambia malaika kwamba umepewa neema, you have been favored kutoka kwa Mungu, amekuchagua na amekupa neema hiyo ya kumleta mkombozi hapa duniani. Na ndio sababu tunaweka hilo katika kanuni ya imani yetu kwamba ni fundisho la imani kwamba Yesu alitoa mwili wa kibinadamu kupitia Bikira Maria. Kwa hivyo tuna furaha na tunashangilia kwamba fundisho hili ni fundisho linatoka kwenye maandiko, na hivyo tunamwamini mama yetu Bikira Maria kama ni mama wa Mungu, ni mama wa Kristo. Fundisho la pili katika somo la Injili tunafundishwa juu ya uaminifu katika neno la Mungu. Bikira Maria anasema ndiyo kwa mpango wa Mungu, na hivyo ukombozi unakuja ulimwenguni. Anatofautishwa na Eva ambaye alisema hapana kwa mpango wa Mungu na dhambi ikaja ulimwenguni. Sisi tunaalikwa leo kuwa waaminifu katika kusema ndiyo daima katika mapenzi ya Mungu, ili kupitia sisi tukawe lango la baraka kwa watu wengine. Kama nilivyosema siku moja, Ibrahimu aliposema ndiyo yake alifungua mlango wa baraka kwa mataifa mengine yote. Huenda mimi na wewe tunaposema ndiyo katika mapenzi ya Mungu kwa nyakati mbalimbali, tunakuwa baraka kwa watu wengine, tunafungua neema kwa watu wengine na kwetu pia. Basi Yesu atusaidie tuwe waaminifu kwa neno lake, tuamini kabisa kwamba yupo katikati yetu, ni Mungu katikati yetu. Hatupaswi kuwa na hofu, hatupaswi kuwa na mashaka. Yesu akazaliwe ndani ya moyo wako leo hii, akakuondolee hofu, akakuondolee mashaka, akakuondolee utata wote uliokuwa ndani mwako wa kiimani, ili tuendelee kumpenda yeye kama Mungu wetu na aendelee kutubariki zaidi na zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tumtolee Mwenyezi Mungu maombi yetu. E Bwana Mungu, wewe umependa kutukomboa sisi wanadamu kwa njia ya mwanadamu. Tena umekuwa mwaminifu katika kutimiza ahadi zako. Tunapongojea kwa matumaini kuzaliwa kwa mkombozi uliyetuahidia, tunakuomba utaitikia, tunakuomba utusikie.
Imani thabiti ya kujali ishara za nyakati kwa ajili ya wokovu wetu, e Bwana. Majina yetu ya Kikristo tuliyopewa yatukumbushe kwamba tumeahidi kukupokea na kuwa wafuasi wa mwanao siku zote, e Bwana. Kwa umwilisho wa mwanao daima tuonje huruma na upendo wako kwetu sisi wakosefu, na tumpokee daima katika Ekaristi Takatifu, ili siku zetu zote awe Mungu pamoja nasi, e Bwana. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria tujalie upendo wa kweli, utii wa imani na utayari wa kushiriki kazi ya ukombozi bila masharti yoyote, e Bwana. Uwapokee marehemu wote katika ufalme wako, e Bwana. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Pokee sadaka mikononi mwako manufaa yetu sisi. E Bwana, tunakuomba uitazame dhabihu hii moja idumuyo hata milele, ili kwa kushiriki fumbo hili tupokee neema tunazozitazamia ambazo tunaamini tutapewa kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ambaye alitabiriwa na maamuzi ya manabii wote, Mama Bikira alimchukua kwa upendo wa ajabu, na Yohane Mbatizaji alishangilia kuja kwake na kumtambulisha alipofika. Yeye aliyetujalia kungojea kwa furaha fumbo la kuzaliwa kwake, atukute tukikesha katika sala na tukimshangilia kwa nyimbo za kumsifu. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu. E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote.
Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapo. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Yuda Tadeusi Ruwaichi na maaskofu wasaidizi Penuel Chamungu na Stefano Musomba na wakelero wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Gaspari, Mtakatifu Fransisko Saveri, Mtakatifu Maria De Mattias, Mtakatifu Magdalena wa Kalosa, Mtakatifu Josephine Bakhita, Mtakatifu Christian, Mtakatifu Zefrini, watakatifu somo zetu na watakatifu wote waliokuenzi tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, lakini imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani.
Sema neno tu na roho yangu.
Niruhusu Yesu wangu.
Sala ya Mtakatifu Inyasi. Mwili wa Kristo iokoe, damu ya Kristo ifurahishe, maji ya ubavu wake Kristo yanyooshe, mateso ya Kristo uyathibitishe. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madhila yako nifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, pamoja na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina. Ee Baba wa milele, kwa ajili ya roho za watu waliokufa na kwa mahitaji ya kanisa lako lote takatifu. Amina.
Tuombe. E Bwana, unatushibisha kwa mapaji ya mbinguni, utuhifadhi kwa ulinzi wako, ili kwa kushiriki mafumbo yako utufanye tufurahi katika amani ya kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi katika ibada hii ya misa tumesali pamoja na Baba Frateri, naomba utusalimie.
Kristo tumaini letu. Basi kwa majina ninaitwa Frateri Renatus mwana wa Kazimoto, ni frateri wa Jimbo Katoliki la Lindi. Ninasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho, na sasa nipo likizo, nimefikia kwa ndugu yangu Mzee Venance Kaboyoka. Kumbe ninamshukuru Mungu kwa kupewa nafasi ya utambulisho, na namshukuru Mungu kwa kushiriki misa takatifu pamoja naye. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi tuzidi kumwombea frateri wetu katika masomo yake aweze kutimiza hatima yake ya kuwa kuhani katika kanisa la Mungu. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunawashukuru kwa adhimisho tulilofanya pamoja. Tunamwomba Yesu mliompokea akawaondolee hofu na mashaka yote. Misa imekwisha, nendeni na amani.